Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu inasema mpango wa kuwaachilia mateka umekubaliwa. Netanyahu alikuwa amechelewesha kura ya baraza la mawaziri kuidhinisha mpango wa kusitisha mapigano Gaza uliotarajiwa siku ya Alhamisi, akishutumu Hamas kwa kutaka mabadiliko ya dakika za mwisho kwenye makubaliano hayo. Siku ya Ijumaa asubuhi, ofisi yake ilisema Netanyahu alikuwa amefahamishwa na timu ya mazungumzo kwamba makubaliano kuhusu mpango huo yameafikiwa. Ameamuru baraza la mawaziri la usalama wa kisiasa kukutana baadaye siku ya Ijumaa na serikali kisha itakutana ili kuidhinisha mpango huo. Wawakilishi wa Israel na Hamas ambayo ni Marekani na Qatar wametia saini rasmi mkataba huo mjini Doha, Qatar. Makubaliano ya kusitisha mapigano yalitangazwa kwa mara ya kwanza Jumatano na wapatanishi wa Marekani na Qatar. Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani alisema makubaliano hayo yataanza kutekelezwa siku ya Jumapili yakisubiri idhini ya baraza la mawaziri la Israeli. Wakati huo huo, Netanyahu alisema maelezo ya mwisho ya mpango huo bado yanashughulikiwa, lakini alimshukuru Rais Joe Biden wa Marekani kwa kuhakikisha mazungumzo hayo yanatekelezeka. Kevin Sewe, Mwanzo TV.